Wanaodha timu zote mbili tayari wamesogea kuongea na mwamuzi, na kikosi cha Cosmopolitan kama ambavyo kinaonekana, na hiki kikosi cha Lipuli chini ya Julio Elieza. Abdukarim yupo kwenye milingoti mitatu, Kijuso Mohamed akiwa ametulia kwenye bench. Haya, tayari amekwisha ruhusiwa. Karibu katika dakika 90 za mchezo wa pili wa First Ligi Top 8. Isaac Wayawaya anazungusha tena ule mpira juu kwenda kutoa nafasi kwa Jafari Abubakar, na mkamu wa mtu ndani ya box. Jafari anatengwa na Isaac, mpira ambao anakwenda nje. Isaac cheza pasi kwa ndani, jaribu kuzunguka na kuachia fataki ile, mpira ambao unatoka nje. Unapigwa tena mpira mrefu juu na Osman. Anatoka kamata ule mpira golikipa. Haya, tayari asharuhusiwa kupiga hiyo foul. Anapigwa mpira moja kwa moja, kipa anautoa nje. Haya, mwamuzi anaiona hiyo foul. Cosmopolitan wanapata hiyo faida, anaonyeshwa kadi ya njano Adili Buha. Fanya jaribio ile mpira ambao anambamba anakwenda kukamata mlinda mlango Hemed, anavusha mpira mrefu pembeni kule, anachanganyana yenyewe mpira ambao anakwenda kuwahi pia. Amegongana wachezaji wawili katika harakati za kuwania ule mpira. Anatoka sasa Godfrey William na anaingia Kevin Shirima, mlinda mlango wa akiba, kipa wa stendi Jackson. Lakini huu pia rejesha mpira chini kwenda kuanza tena upya. Wanapitishwa mpira ambao anakwenda kushambulia sana, nafasi kwa Lipuli, wanapaluenga kwa vipasi ndani kule, lakini kwenda kuondolewa ule mpira. Haya, mpira tayari umerushwa, anaambiwa ni foul, inachezwa kwenye lango la Cosmopolitan. Bakari Ramadhan kwenda kufanyiwa foul na anaonyeshwa kadi ya njano mchezaji wa Cosmopolitan. Geuka na gonga kichwa mpira ambao pambana na mlango ambaye anatoa tena mpira nje. Shughuli bado ikiwa ni ngumu mpaka wakati huu dakika 32. Narusha mpira ambao uko katika eneo la kucheza, mimina cross ndani, inakuwa nyepesi kwa mlinda mlango ambaye anaambiwa amechezewa foul kwa Cosmopolitan. Hii hapo mlinda mlango kamata ule mpira kabla Isaac Wayawaya ambaye ni mpira ambao umeguswa, bado ni faida kwa Cosmopolitan. Mimi na cross ndani kule inaitwa kina Kavye mlinda mlango Madison Mwakatundu anavusha na mpira juu ndani kule, anafanya setup nzuri, inatengwa kwa Isaac Wayawaya, anaingizwa mpira ndani kwenda kushambulia, kina wako vyema Lipuli analinda lango lao. Anapigwa hesabu zao vyema na tayari asharuhusiwa kupiga. Cosmopolitan chunganisho ile mpira ndani eneo la hatari lile, mpira unapita na kwenda nje. Ni dakika moja tu imesalia kati ya tatu zilizoongezwa, na inaingizwa cross ndani kule, anakamata mlinda mlango vyema kabisa Abdulkarim Doto. Tatu za nyongeza zimekamilika. Subirio sasa ni mwamuzi tu kuweza kuruhusu. Naam, na ndiye ambaye amepuliza filimbi kuashiria ni half time. Filimbi mwamuzi tayari imesikika kiashiria kuanza kwa kipindi cha pili. Asubiri kuona kama kuna chochote kitaweza kutokea. Mpira ambao katika eneo zuri sana ni Jafari Abubakar. Lazimishwa kupitishwa, lakini ngoma inaonekana kuwa ngumu. Haya, Jafari kwenye eneo zuri, Cosmopolitan kwenda kushambulia. Inaingizwa ndani kule, sasa wanapata bao. Ilikuwa ni swala la muda tu kwa dakika hizi 45 za pili. Abraman Mapande Anawapa utangulizi Cosmopolitan katika wakati ambao wanauhitaji kweli kweli utangulizi huu na pengine kushinda hii mechi. Bao safi dakika mbili za kwanza tangu kuanza kwa kipindi cha pili zinaonesha utofauti. Abrahman Mapande, kumbuka hilo jina. Wakirejea na nguvu kweli kweli Cosmopolitan, wakirejea wakiwa na kasi zaidi ya ile ya kipindi cha kwanza kwenye eneo la mwisho, na hatimaye wanapata bao ambalo linawapa uongozi. Mpira ambao umepita pale pale kwa kipa Abdulkarim Doto, akageuza tu shingo kuangalia wapi unaelekea, ni kwenye nyavu. Wengine nao Lipuli wataamka kuona kwa namna gani wanaweza kusawazisha bao. Na gusa tena kwenye njia, napelekwa pembeni kwa mlinzi wa kulia Gutram, anaingiza cross ndani, anapangua Kevin, anapiga ule mpira juu juu, unatoka nje. Mabadiliko yanafanyika, Cosmopolitan anafanya mabadiliko. Jafari Abubakar anaitwa nje na anaingia Almas Himid. Ingine shambulizi lingine linaweza kuzaa matunda kwao. Hajapita, ambayo ni foul imechezwa na Gutram Mwitega. Mshana Joseph nyinginiza ndani kule, mpira unaondolewa na kaa vyema Lipuli kuondosha huu mpira ambao bado mlinda mlango anakamata na kuficha. Napitishwa pasi nyingine, anaamua kwenda kushambulia. Haya, inatengwa pasi nzuri, anapita nao pale pale Abdurrahman anateleza, wanachukua mpira, anaweka mpira mrefu ndani, kipa anakuwa makini kweli kweli, mpira ambao unamtoka unaondolewa. Wote wamemaliza na point sawa, wanavusha na ule mpira upande wa pili, akiwa anakataliwa. Haya, nafasi hiyo kwa Lipuli, anapale wengi kupiga mpira ambao anakwenda kucheza mlinda mlango, hivyo ni offside. Wanajeshi ule mpira ambao wanapotea, nafasi za kwa Cosmopolitan kwenye eneo zuri, anaingia Almas, poteza huo mpira off target. Naambiwa asubiri kwanza kabla ya kuanzisha mpira. Na mlango ambaye amekuwa akipoteza muda na anaonyeshwa kadi ya njano. Haya, bado ni faida kwa Cosmopolitan, mpira ambao unapitishwa kwenye nafasi, unatolewa nje, ambiwa hiyo ni kona. Maiza akinyanyua ule mpira juu ambao unagonga kichwa kwenye nafasi tena, anaweka heda katika nafasi huru, anaandika bao jingine la pili kwa Cosmopolitan, ikiwa wanashindwa kuzuia huo mpira ambao unawaadhibu pengine kupitia kwa yule yule Abrahaman Mapande, mchezaji ambaye amekwenda kujitwisha kichwa kile na kuandika bao la pili, akimpa furaha Mohamed Kijuso, kocha wao. Bado muda upo, pengine Lipuli anaweza kufanya kitu. Julio Elieza, naona mambo hayaeleweki, naona mambo hayaeleweki kwake. Bao ambalo limefungwa na Adili Buha, jezi nambari 16, alikwenda na kujaza ndoo ile. Adili Buha anaandika bao la pili kwa Cosmopolitan. Weka utosi mmoja ambao anakwenda kuwapa bao la pili Cosmopolitan. Kona nzuri sana ambayo ilichongwa ile na Isaac kuwa ya waya. Poteza mpira mfupi, Endo anaweka cross ndani, wanaondoa Cosmopolitan. Ni pale pale mtu anazungukwa na Bakari, anatolewa mpira nje, ambiwa ni kona. Sharusiwa Andrew Muhando aweze kupiga huo mpira. Ganisha kona ndani kugonga kichwa mpira mwana na kwenda ndani. Wana pale wengo wanaandika bao moja. Gongwa heda moja nzuri sana ile. Tandikwa heda moja nzuri sana ile. Pengine naweza kufufua hali ya wao kuendelea kupambana kwa dakika chache ambazo zimesalia.
Jazo kona kaenda kuweka utosi ambao kaenda kujaa kwenye kamba za Cosmopolitan. Subiri kuona kama wataweza kujishikilia Cosmopolitan, waweza kupata ushindi au inaweza kuwa kinyume chake. Amecheza foul na anaonyeshwa kadi ya njano. Mshana Joseph Mningiza ndani kule, mpira ambao unagongwa kisigino, anatoa mlinda mlango. Anakaa vyema mlinzi Athumani Mwefua, anaitenga pale pale ndani, anaondoka sasa. Anajifanya jaribio lile kufanya save nzuri sana. Jazwa kona na kuweka mpira ndani tena. Wakati ambao waliamini wanaweza kufanya kitu, wana Paluhengo wanaongezewa mzigo mwingine. Yule yule wa bao la pili Adili Buha anakwenda juu na kutandika utosi ambao unakwenda kujaa kwenye kamba. Dakika za usiku kabisa wanajipa matumaini ya kuondoka na pointi tatu dhidi ya Lipuli. Kicheko kile cha Kijuso kama ambavyo anaonekana katika tukio muhimu kwake, labda pressure ilikuwa kubwa, wakiamini wanaweza kusawazisha. Jazwa heda ndani, mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba. Bao la tatu kwa Cosmopolitan. Subiri kuona ni kipi ambacho kitatokea, lakini mwamuzi anaukamilisha mchezo hapo hapo mara baada ya kupuliza filimbi ya kuanza. Bao la tatu ndilo ambalo linatufungia mchezo huu. Kazi nzuri wakifanya Cosmopolitan dhidi ya Lipuli na kupata matokeo mazuri ambayo pengine unaweza kusema walistahili kuyapata. Licha ya kufungwa, lakini bado anaomba dua Abdulkarim Doto. Pengine michezo mingine iliyosalia waweze kufanya vizuri. Adili Buha akiweka mabao mawili kwenye kamba, lakini lingine likifungwa na Abraman Mapande. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.